Kupitia tetesi za kwenye mitandao kuwa mzazi mwenza wa mwanamuziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, hapa namaanisha Zarinah Hassan au kipenda unamwita Zari the Boss Lady, yupo katika hali mbaya ya kiafya kutokana na stress ambapo inasemekana zimesababishwa na kuachana na mzee mzima Diamond Platnumz. Ili kuipata habari hii kwa undani na kwa kina zaidi, tafadhali kama ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, bonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa kwa maandishi mekundu hapo chini ya video hii, alafu then itatokea kikengele, mfanya kuigusa mara moja tu, alafu mimi Ather TV nitakuwa na wewe hivi punde tu kukuletea habari hii kwa undani zaidi. Habari ambayo imenifikia na mimi nikaona sio vibaya nikusogezee wewe karibu, mtu wangu ambaye unanifuatilia na kuangalia video zetu hapa Ather TV. Cha muhimu na kushukuru na endelea kuenjoy na kupata zile update, lakini pia matukio muhimu. Kutokana na mujibu wa taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii kwamba Bibi Zarinah Hassan ambaye alikuwa ni mpenzi lakini pia alikuwa ni mzazi mwenza wa mwanamuziki Diamond Platnumz, hapa anamaanisha Zarinah Hassan, ambapo Februari 14 mwaka huu atatimiza mwaka mmoja tangu alipotengana na mzee mzima Diamond Platnumz. Bibi Zarinah Hassan ameonekana kujibu vibaya baadhi ya mashabiki zake ambao wamekuwa na comment katika baadhi ya picha zake ambazo anaziposti katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa mfano, hivi karibuni Bibi Zarinah Hassan aliposti picha katika ukurasa wake wa Instagram pale na kumuuliza Zari, hivi Zari, una mpango wa kutafuta mume mwingine wa kuzeeka naye lini? Ambapo Bibi Zarinah Hassan aliwaka na akatoa majibu ambapo yalionekana ni majibu ya hasira. Bibi Zari alimjibu namna hii: mume wangu sio wa social media, yani mitandao ya kijamii, ni mume wangu na sio mume wenu. So hivyo ndo Bibi Zarinah Hassan alivyomjibu shabiki wake huyo. Ilidaiwa kuwa majibu hayo yalithibitisha kuwa Bibi Zarinah Hassan hayupo vizuri kwa sasa. Lakini pia Bibi Zarinah Hassan hivi karibuni ameonekana akinywa vinywaji ambavyo inasemekana vina ulevi mkali ambapo vinamuondolea stress za kuvunjika kwa penzi lake yeye na mzee mzima Diamond Platnumz. Lakini pia Bibi Zarinah Hassan katika mitandao ya kijamii alithibitisha kuwa yuko kwenye stress. Mwaka 2018 Bibi Zarinah Hassan aliahidi kwamba ifikapo mwaka 2019 atakuwa na mpenzi mwingine, kwani hataki kuendelea kukaa kwenye stress za aina hiyo tena. Kufuatia hali hiyo, mmoja wa madaktari hapa jijini Dar es Salaam alielezea hali ambayo inaweza ikampata Bibi Zari endapo ataendelea kukaa katika hali hiyo bila kuamua kupata tiba itakayomsahaulisha na kumsongesha mbele. Daktari huyo aliendelea na kusema, msongo wa mawazo unajulikana kama ni sehemu ya maisha ya kawaida, lakini kama kweli Bibi Zarinah Hassan ana msongo wa mawazo utamuathiri na kupata matatizo kama vile kukosa usingizi, kuvurugika kwa mfumo wa chakula, kupungua kwa kinga ya mwili, lakini pia athari kwenye ubongo, lakini lile kubwa zaidi ambalo ni shinikizo la damu. Daktari huyo aliendelea na kusema msongo wa mawazo humweka mtu katika athari kubwa ya kupata ugonjwa wa moyo, shinikizo la damu. Ndiyo maana Bibi Zarinah Hassan anashauriwa apunguze mawazo na kukubaliana kwamba jambo limeshatokea na kuamua kusonga mbele, lakini ikishindikana atafute wataalamu wa afya wamsaidie, huku mzee mzima Diamond Platnumz yeye akiendelea kula maisha na mtoto kutoka pale 254 Kenya na mambo mengine kama hayo. So ili kuendelea kuenjoy na kupata update, lakini pia habari zote zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii na kila mahali, tafadhali ni kusihi kwamba bonyeza alama ya subscribe hapo chini iliyoandikwa kwa maandishi mekundu, alafu then itatokea kengele. Mfanya kuigusa mara moja tu kama wewe ni mara yako ya kwanza kuwa nasi. Kama wewe ni mtu ambaye unatufuatilia, tukupe shukrani zetu za dhati na tukusihi kwamba endelea kuwa nasi. Enjoy. Have a nice day.